Unafuata miondoko ile ya zamani ile.
Basi bwana, tosha bwana.
Nature, watu wanajiuliza Nature, Nature.
Nini unataka? Walimende mchuzi funza.
E bana, kwa mara ya kwanza kabisa binti huyo mwanamuziki Anjella ambaye alikuwa chini ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Anjella bwana aliondoka mikononi mwa Harmonize mwaka jana, na sasa hivi Anjella ameamua kuja na ngoma yake ambayo inaitwa Blessing. Ni ngoma ambayo inaonekana inaenda kasi kweli kweli, lakini pia mashabiki mbalimbali, wadau mbalimbali wanazidi kumpongeza Anjella kwa ujio wa ngoma yake ya Blessing. Na nikaona ili mambo yaende sawa, nikaona nimtafute hapa Mr Pimbi anazungumziaje baada ya Anjella kuachia hiyo ngoma yake ya Blessing. Bwana Mr Pimbi, uhali gani mkuu?
Gudi gudi mzee baba, mambo ni aje?
Shwari kama kawaida.
Kama kawaida.
Bwana, dada yetu ameachia ngoma yake, na vipi kuhusu mtazamo wako ulivyoiona hii ngoma, lakini pia unaonaje kwa mara ya kwanza kabisa tangu ondoke mikononi mwa Harmonize ndio jana ameachia ngoma? Karibu kwa maoni yako.
Mimi niseme tu sio kwa ubaya lakini kwa uzuri, Anjella alipaswa kutoka Konde Gang, na huu wimbo ndio unatuthibitishia kwamba Anjella hakupaswa kuendelea kuwepo Konde Gang kwa sababu huu umekuwa ni wimbo mzuri, na mimi niseme ukweli, moja ya nyimbo ambazo nimewahi kuzisikiliza zikanivutia ni pamoja na huu wimbo wa Blessing wa Anjella. Ameimba vizuri sana, lakini ni wimbo ambao utawa inspire watu wote ambao wanapitia changamoto za maisha. Ni wimbo ambao utawa inspire na kuwafanya wasikate tamaa. Kwa hiyo Anjella ameimba vitu vingi sana, ameimba vitu vikubwa sana kwa kweli. Ingawa kuna madongo pia humo humo amemchapa Konde Boy, lakini all in all wimbo ni mzuri na mimi nimeupenda.
Sawa, lakini jambo ambalo limeshangaza mashabiki ni pale ambapo Anjella amemtaja pia humo Harmonize kwamba niliamua nijiunge na jeshi ambaye ni Harmonize, mambo hivi na hivi, na wengine wakasema kwamba Anjella amemtaja Harmonize humo ndani ili kuboost ama kusogeza ngoma yake iende viral. Labda kwa mtazamo wako unaonaje?
Hapana, anayesema kwamba Anjella amemtaja Harmonize ili kuboost wimbo wake uende viral, mimi nadhani amekosea, kwa sababu ukisikiza wimbo wa Anjella hajaimba kwa ubaya, ameimba akizungumzia maisha yake kwa ujumla, akizungumzia kabla hata hajawa Konde Gang, baada ya Konde Gang na baada ya kutoka Konde Gang, na kilichomponza kutoka Konde Gang ni kitu gani. So amezungumzia maisha yake. Unapozungumzia maisha yako huwezi kuweka mipaka kwamba usizungumzie masuala ya Harmonize kwa sababu alishawahi kupita kwa Harmonize. Kwa hiyo huwezi kuzuia kwamba asizungumzie masuala ya Harmonize. Na wanaosema hivyo, hebu tuwakumbushe na wao kidogo kwamba Harmonize naye alivyotoka WCB, kwa nini alikuwa kila kukicha anazungumzia WCB? Kwa hiyo maisha ndivyo alivyo, huwezi kuruka kuacha kuwazungumzia WCB wewe kama ni Harmonize ama Rayvanny ama Mbosso ama Lavalava ama Zuchu, huwezi kuepuka hali ilivyo. Vile vile mwanamuziki yoyote anayetoka Konde Gang hawezi kuacha kuepuka. Killy umemsikia naye anazungumzia Konde Gang baada ya kutoa nyimbo zake kali ile Nivumilie, inafanya vizuri, lakini pia mtu ambaye sijamsikia ni Chidi sijui something like that, ndio mtu ambaye sijamsikia, lakini Anjella amezungumzia uhalisia wa maisha yake.
Lakini pia Anjella anasema kwamba nisipomshukuru Harmonize, yani nisiposhukuru sehemu ambayo nimetoka, nitakuwa namkosea Mungu. Kitu ambacho amezungumza Anjella mle ndani.
Na hiyo ndio busara kubwa, hiyo ndio busara kubwa sana. Ukiona kukomaa kwa mtu sio kuzungumza tu kwa mabaya, ni namna vile ambavyo mtu anaweza kuzungumza hata kwa mazuri pia, kwa sababu popote ambapo ulipopita kwenye mihangaiko yako ya sanaa ama mihangaiko yako ya kazi ama ya biashara, lazima kutakuwa kuna mabaya uliyoyapitia na mazuri. Kwa hiyo sio lazima kila siku unapotoka sehemu uzungumzie ubaya wa mtu. Unayo nafasi ya kuzungumza jema lile ambalo mtu alikufanyia sehemu ulipotoka. Kwa hiyo mimi sitaki kuamini kwamba Harmonize alifanya mabaya yote kwa Anjella. Tusingemjua Anjella kama sio Harmonize. Umeelewa? Harmonize ndio amemweka Anjella kwenye ramani. Leo hii wimbo huu unatoka, unasikika na unafanya vizuri, ni nguvu kubwa ya Harmonize aliyowekeza. Watu wameanza kumfuatilia Anjella kwa sababu ya Harmonize. Kwa hiyo hata kama ana mabaya yake, lakini mema yapo. Kwa wakati mwingine ili upate baraka pia za Mungu na upate baraka pia za mashabiki wa mtu ambaye ulikuwa ukifanya naye kazi kama vile Harmonize, mzungumzie basi hata kwa mazuri.
Sawa, lakini pia Anjella tangu aondoke mikononi mwa Harmonize Anjella hajawahi kumzungumzia vibaya Harmonize. Unadhani kwa nini Anjella hajawahi kusema mabaya ambayo labda alifanyiwa na Harmonize? Kwa nini Anjella hajamzungumzia vibaya Harmonize?
Nadhani ni hekima na busara ambazo amejaliwa kuwa nazo Anjella, ndio maana unaona amekaa kimya. Haimaanishi kwamba hakuna mabaya aliyotendewa. Yapo mabaya aliyotendewa. Huwezi kukaa sehemu usitendewe mabaya wala usifanyie kitu kibaya ama usiudhiwe wala kukasirishwa. Lazima kuna mambo ambayo Anjella alikasirishwa na ama alitendewa vibaya. So all in all tumeumbwa, sio lazima unapotoka sehemu ama unapotoka kwa baba yako, kwa shangazi yako alikuwa anakulea au kwa mjomba wako, basi ukienda sehemu nyingine kujitegemea maisha yako uanze kumsema mjomba wako kwamba alikuwa ananyima chakula, mbona mengine ulikuwa uyasemi? Kama ulikuwa unalalia godoro lake mpaka limeisha mjomba wako. Sasa Anjella alikuwa Konde Gang kwa Harmonize. Yapo mambo ambayo ni mazuri mengi sana ambayo Harmonize amemtendea Anjella. Mojawapo ni kutoa zile nyimbo za hadhi ya juu. Umeona alikuwa na shoot video kali, audio zilikuwa kali, maproducer wakubwa, promotion ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo huo ni wema ama ni kitu ambacho Harmonize alikuwa anakitenda kwa Anjella. Kuna wasanii wengi sana ambao Hamo ingebidi awasaini, lakini hakuweza kuwasaini, kaweza kumsaini Anjella. So mimi nadhani Anjella amejawa na hekima na busara, amekumbuka wema kuliko mabaya aliyotendewa. So hilo ni jambo jema zaidi. Unapaswa kukumbuka mema uliotendewa, mabaya unaachana nayo.
Na ukiangalia kwenye YouTube yake kuna ngoma ambayo Anjella alimshirikisha Harmonize inaitwa Kioo. Ngoma hii ya Kioo Anjella, ngoma hii ina views milioni 7.8. Ni ngoma ambayo Anjella alimshirikisha Harmonize. Ngoma ilienda sana hii. Labda hii ngoma ina views milioni 1. Labda hiyo ngoma ambayo inakuja Blessing akiachia video, je, inaweza kafikisha views milioni ngapi?
Kwa picha niliyoiona, ameonekana yuko kwenye banda la mkaa, anafanya kazi ya kuhudumia mkaa, kuna wateja. Tafsiri ni kwamba Anjella ameenda kuzungumzia maisha yake halisi ambayo ameyapitia. Umeelewa? Inawezekana katika maisha yake ya hapo awali. Kwa hiyo na kwa picha hii inatuonyesha moja kwa moja kabisa kwamba hii video itakuwa nzuri na video itakuwa kali. Hayo ni maoni yangu mimi. Kwa mtazamo tu wa cover ya audio inatuonyesha namna gani ambavyo Anjella amejipanga kufanya kitu kizuri, kwa sababu cover ya audio imekuwa nzuri. I hope pia kile kinachozungumzwa kwenye audio na kinachozungumzwa kwenye cover tutakiona kwenye video na wataboresha ubora zaidi ya hapa ambapo tulipopaona sisi. So mategemeo ya video kuwa na ubora sina mashaka nayo. Anjella ni msanii mkubwa, ni msanii ambaye amepita sehemu nzuri, sehemu ambayo ilikuwa ikifanya vitu vizuri. So sitegemei na yeye akifanya vitu vibaya, namtegemea na yeye kumuona akifanya video kali.
Nadhani mashabiki na wadau mbalimbali wa mwanamuziki Anjella wanaisubiri kwa hamu kweli kweli hiyo video mpya ya Anjella, na hiyo itakuwa ndio video yake ya kwanza kabisa Anjella tangu aondoke mikononi mwa mwanamuziki Harmonize. Na nimeona pale pia kuna comment ya director Chris. Huyo ni director wa Anjella ambaye anaandaa hiyo ngoma, anasema kwamba kiukweli mimi kama director Chris nina imani kabisa ngoma itaenda sawa sawa kabisa, ili kichupa kikubalike na watu wengi sana. Lakini pia kitu ambacho watu wanajiuliza kwa nini Harmonize hajasema chochote baada ya aliyekuwa msanii wake kuachia ngoma ya Blessing.
Sio lazima aseme chochote. Unajua Watanzania tumeumbwa kwamba kwa sababu alitoka kwa Harmonize, basi Harmonize, Anjella akifanya kitu basi Harmonize aseme chochote. Sio lazima aseme chochote. Unajua inawezekana sisi hatujaona kwenye mitandao ya kijamii, lakini you never know kwamba Harmonize inawezekana amesupport kwa namna moja ama nyingine. So wakati mwingine sio lazima tuone vitu vikitokea kwenye mitandao ya kijamii. Nyuma ya mitandao ya kijamii vitu vikifanyika ni sawa. So sioni ubaya wowote. Na umeniambia video anashoot director Chris. Mimi namjua vizuri sana director Chris kwa muda mrefu, tangu 2013, 12, 2011, something like that. Kwanza 2012 kuja mpaka sasa tunavyozungumza namfahamu vizuri director Chris. Hivi karibuni amekuwa akifanya video kali, kwamba amekuwa akifanya video nzuri ambazo zina ubora mkubwa sana wa kimataifa. Kwa hiyo kama video amesimamia director Chris, basi Watanzania wategemee kitu kizuri.
Bwana, comment hapo chini ni muhimu sana kuhusu ngoma hiyo ya mwanadada Anjella huyo.
Ngoma inaitwa Blessing. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana, hiyo ni ishara tosha kabisa kwamba unamkubali na unamsapoti Anjella huyo, ili mambo yaweze kwenda sawa kwenye muziki wake. Tunashukuru sana kwa kutizama maoni haya kutoka kwa Mr. Pimbi, lakini pia kwa ushirikiano wako tunashukuru sana.
Ulikuwa unafuata miondoko ile ya zamani ile.
Basi bwana, tosha bwana.
Nature, watu wanajiuliza Nature.
Nini unataka? Walimende mchuzi funza.